Bismillahi rahmani rahim. Ma zala hadithuna haula athari al-ibadiyya. Athari al-ibadiyya. Kama taallamna fi darsin as-sabiq haula athari al-ibadati min nahiyati as-salah, wa ba'dain taallamna atharu al-ibadiyya min nahiyati ibadati as-sawm wa ibadati az-zakah. Wa naharda na'khudhu atharun wa fawaidul hajji fil fardi wal mujtama. Athari ya ibada ya hija na faida zake kuanzia mtu mmoja mmoja na kwa nani na kwa jamii kwa ujumla. Ikumbukwe kabla ya hapo tulisoma athari ya ibada ya sala, sawa, na faida zake na umuhimu wake kwa mtu mmoja mmoja na jamii nzima kwa ujumla. Tukaja tukasoma athari ya ibada ya zaka kuanzia mtu mmoja mmoja na kwa jamii kwa ujumla. Tumefahamiana? Leo tukasoma pia athari ya ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa mtu mmoja mmoja na nini na jamii. Leo tunasoma ibada ya nini? Ibada ya hija, athari na faida ya ibada ya hija kuanzia mtu mmoja mmoja na nini na jamii. Lakini kwa nini tumechukua hizi ibada nne? Limadha akhadna hadhihi arba'ati alfaraidhi wa tarakna ruknu alawwal wa huwa alislam, an tashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah. Lianna hadha ruknu alawwal hiya awwal ruknu min arkani al-imani as-sita. Tamam kida? Hadha ruknu al-awwal fi al-islam huwa awwal ruknu fi arkani al-imani as-sita. Wa hadha darsu sawfa na'khudhuha insha Allah fawaiduha wa atharuha ba'da intihai hadhihi al-faraidhi al-arba'a. Tamam kida?
Naam.
طيب، إذا تعلمنا عن عبادة الحج نجد على أنها فريضة يحبها الله سبحانه وتعالى. أول حاجة هو فريضة يحبها الله سبحانه وتعالى.
Wa ta'ala.
زي يقول الله سبحانه وتعالى: وأذن بالناس بالحج يأتيك الرجال من كل فج عميق. تمام كده؟
Naam.
وقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس. بني الإسلام على خمس, kwamba Uislamu umetengenezwa na umejengwa katika mambo mangapi? Au katika nguzo ngapi? Nguzo tano. Nguzo ya kwanza huwa antashhada an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah, ni kushahidilia kwa nini? Kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Nguzo ya pili wa iqamati swala, na kusimamisha nini? Na kusimamisha swala tano. Wa itai zaka, na kufanyaje? Na kutoa zaka. Wa saumu Ramadhani, na kufunga mwezi mtukufu wa nini? Wal hajji albait, na kwenda kuhiji Maka. Kwa nini tunakwenda kuhiji Maka? Kwa nini tunakwenda kuhiji Maka? Maana yake ni kwamba Maka kwanza kabisa kijiografia ndiyo mji pekee ambao uliokaa katikati ya dunia. Tumefahamiana vizuri? Kama unaitafuta katikati ya dunia ni wapi? Ni Maka. Ndio iko katikati ya nini? Katikati ya dunia. Maana yake tunapokusanyika katika mji wa Maka, tunakusanyika kutoka katika kila pande za nini? Za dunia. Tunakutana katikati. Tunapokutana katikati, maana yake tunajuana, na baada ya kujuana tunaweza kujua migogoro ambayo inaikabili jamii ya Kiislamu ya kimataifa, na baadaye tunaitafutia njia au usuluhishi wa migogoro hiyo. Kwa hiyo utaona kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha kwamba Uislamu ndiyo dini ya kwanza ambayo imekuja kuanzisha mfumo wa masuala ya kidiplomasia duniani. Yaani namna gani tunaweza kushirikiana katika ngazi za kimataifa, namna gani tunaweza kushirikiana katika kuondoa matatizo yetu, namna gani tunaweza kushirikiana katika kupanga sera za kimataifa, namna gani ya kuendesha nini dunia yetu. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kututafutia njia nyepesi ya kuweza kujuana ni kututengenezea mfumo wa ibada ya hija, Waislamu wote tuweze kukutana katika mji wa nini? Katika mji wa Maka. Tumefahamiana? Tumefahamiana vizuri?
Naam.
Alhajju faridatun yuhibbuha Allah. Awalan huwa ruknu min arkani alislami alladhi yuhibbuha Allah subhanahu wa ta'ala.
Ta'ala.
Wa madam hadhihi alfarida yuhibbuha Allah, liman nafadha hadhihi, liman adda hadhihi alfarida, hal kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala yuhibbuha. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, imepokelewa kutoka kwa nani? Kwa Aba Huraira anasema sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, nilimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man hajja lillahi, yeyote atakayehiji, atakayetekeleza ibada ya hija kwa ajili ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, falam yarfuthu, wala hakufanya nini? Hakufanya mambo machafu, si ndio? Walam yafsuku, wala hakufanya nini? Ufasiki, uovu. Tumefahamiana. Rajaa kayaumi waladatuhu ummu, hurejea sawa kutoka katika ibada ya hija kama vile siku ya kwanza ambayo anazaliwa kutoka katika tumbo la nani?
Mama yake.
La mama yake. Kwa maana anarejea akiwa ni msafi kana kwamba ametoka kuzaliwa upya. Tumeelewana vizuri?
Naam.
Lakini tahsilu thawabi wal ajru min indillahi subhanahu wa ta'ala, tahsilu thawabi wal ajru min indillahi subhanahu wa ta'ala. Lidhalika yadkhulu hadha man hajja lillahi falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a kayaumi waladathu min kayaumi waladathu ummu. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala al-umratu ila al-umra kaffaratun lima bainahuma wal hajju al-mabrur laysa laha ajrun illa al-janna. Al-umratu ila al-umra, umra moja kwenda umra nyingine, kafaratun lima bainahuma, huondoa madhambi haya yaliyoko katikati. Tumefahamiana vizuri? Wal hajju al-mabrur, na ibada ya hija iliyokubaliwa, laisa lahu ajrun illa haina malipo isipokuwa ni nini? Ni pepo. Allahu tabaraka wa taala ametuumba sisi wanadamu, tumefahamiana. Baada ya kutuumba sisi tukawa ni viumbe ambao sehemu ya mapungufu yetu ni kwenda kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana kwamba unakaa, baadaye unaenda unafanyaje? Unaponyoka, unaenda unamuasi Mwenyezi Mungu. Baadaye unaponyoka, unaenda unamuasi nani? Mwenyezi Mungu. Yako madhambi ambayo yanaondoka kwa nini? Kwa sala. Tumefahamiana? Kwa sababu hapa katikati kuna jambo umelifanya. Lakini yako madhambi yanaondoka kwa saumu, na yako madhambi yanaondoka kwa nini? Kwa ibada ya zaka, na yako madhambi yanaondoka kwa ibada ya nini? Ya hija. Tumefahamiana vizuri? Sasa hadithi hii ndio inakuja kufafanua. Al-umratu ila al-umra kafaratun lima bainahuma wal hajju al-mabruru laysa lahu ajrun illa aljanna. Al-hajju fihi ta'dhimun lillahi wa itharu lish-sha'air. Wa itharu li, unapotekeleza ibada ya hija, mle ndani ya ibada ile kuna vitu vinavyoitwa sha'air. Tumefahamiana? Zile sha'air ni nini? Kwa mfano tawafu ni sha'air. Tumefahamiana?
Naam.
Kwenda kusimama Jabalu Arafat ni nini? Ni sha'air. Kuvaa nguo nyeupe maana yake ni nini? Ni sha'air. Kwenda kuchinja na yenyewe ni nini? Ni sehemu ya sha'air. Na kila kimoja katika hizi sha'air kina mafundisho yake na faida yake. Mfano, unapokuvaa nguo nyeupe na kwenda kusimama katika mlima wa Arafa, maana yake ni nini? Maana yake inawakumbusha kwamba binadamu wote ni sawa, sehemu ya kwanza. Tumefahamiana? Na inakukumbusha kwamba wewe wakati unazaliwa ulikuwa hauna nguo, ila wakati wa kufa nguo yako ni nini? Ni sanda. Tumefahamiana? Lakini wakati mnaposimama katika viwanja vya Arafa, mnakuwa mnajua kwamba mfano huu tuliosimama hapa ndio mfano ambao tutakaosimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama, na kila mmoja atalipwa juu ya kila alichofanyaje, alichokivuna, kwamba hakuna tofauti baina yetu. Mtu mweusi atasimama na mtu mweupe, na mtu mweupe atasimama na mtu Mwafrika atasimama na mzungu, na mzungu atasimama na Mwarabu, na Mchina atasimama na mtu mwingine. Tumefahamiana kwamba wote mbele ya Mwenyezi Mungu tuko sawa sawa. Sisi tunaelewana vizuri? Lakini limadha Jabalu Arafat, kwa nini tunakwenda katika mlima wa Arafa? Tunakumbuka pia kwamba inna khalaqnakum min turab, hakika nyinyi tumewaumbeni kutokana na nini? Na udongo.
Tumefahamiana vizuri? Inna khalaqnakum in kuntum fi raibin min alba'thi fa inna khalaqnakum min turab. Tumefahamiana? Anasema Mutanabbi wa fawqa kulla turabin turabu. Tumefahamiana vizuri? Ndio maana kuna mahusiano makubwa baina yetu sisi na nini? Na udongo. Ndio maana tunakwenda fi Jabal Arafati, katika Jabal Arafati kutukumbusha pia kwamba asili yetu ni nini? Ni udongo, na tutarudi katika nini? Na tutarudi katika udongo. Halikadhalika maswala mazima ya kuchinja, ibada ya nini? Ya kuchinja. Kwa nini tunachinja? Hunaka qissatu Sayyidina Ibrahima wa Sayyidina wa ibnuhume Ismail. Qala Ibrahim, madha qala Ibrahim? Inni ra'aytu fil manami anni adhbahuka fanzur madha tara. Fanzur madha tara. Qalat ya abat if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu min as-sabirin. Huna naktashifu ala anna hunaka ad-demokratiyatun fi tarbiyati al-islamiyya. Ad-demokratiya fi tarbiyati, kwamba baba anaweza akakaa na mtoto na kumshauri mtoto wake, kutaka kusikiliza maoni ya mtoto wake katika mambo fulani, jambo ambalo sisi tumefanyaje? Tumelikosa Waislamu. Tumefahamiana? Lakini ukirejea sasa katika kisa hichi unakuja unajifunza kwamba ala, baba ana uwezo wa kukaa na nani? Na mtoto wake na kushauriana. Tumefahamiana? Na mtoto anamshauri baba katika kile ambacho anachofanyaje? Anachokiona. Tumeelewana vizuri? Ndio maana akamwambia inni raaitu fil manami anni adhbahu, nimeona katika usingizi ninakuchinja. Ismail anamwambia if'al ya abati if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba Sayyiduna Ismail aliweza kumjibu baba yake haya ni kwa sababu amelelewa katika misingi ya kidini, amelelewa katika misingi ya kiimani. Tumefahamiana vizuri? Halikadhalika mfano huo unakuja katika kisa cha Sayyidina Yusuf ma abihi ma Sayyidina Yaqub. Idh qala Yusuf li abihi ya abati inni ra'aytu ihda ashara kawkaban washamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Qala ya bunayya la taqsus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida. Tumefahamiana? Ewe baba yangu, hakika nimeona, inni ra'aytu, nimeona katika nini usingizi, ihda ashara kawkaban, nyota ngapi? 12. Wa shamsa wal qamara, jua na nini? Ra'aituhum li sajidin, nimeziona zinanisujudia. Baba yake Yusuf akagundua, mzee Yakubu akagundua kwamba hili ni jambo kubwa, huyu mtoto atakuwa na nini? Na jambo kubwa. Hii ndoto inamaanisha kuna mambo makubwa huko baadaye ya kumfanya huyu kuja kuwa ni nani? Ni mtu mkubwa kwenye jamii. Akamwambia ya bunayya, ewe mwanangu, la taksusu ru'yaka ala ikhwati, hii ndoto yako hii usimwambie mtu yoyote wala usimsimulie yoyote katika ndugu zako. Fayakidu laka kaida, watafanyaje? Watakufanyia vitimbi hawa, watageuka kwako kuwa ni maadui. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa hiyo mtoto ana uwezo wa kumshauri baba yake jambo na kumweleza hisia zake, sawa, au kumweleza jambo linalomkabili na changamoto yake, ikiwa baba utaishi na mwanao katika misingi ya kiimani, utaishi na mwanao katika misingi ya kidemokrasia, kutambua kwamba huyu mtoto pia ana fikra zake na ana ulimwengu wake, anatakiwa akujuze. Tumeelewana vizuri? Ina maana wakati mwingine unaweza ukamfanya mtoto kukueleza jambo lake baya analofanyiwa, ikiwa kama utatengeneza misingi ya ukaribu, misingi ya upole, misingi ya rehma, misingi ya kujali uhuru wake wa mawazo. Tumefahamiana? Ina maana kama kuna mtu mwingine anamfanyia jambo baya nje yako wewe, ni rahisi zaidi kukufanyaje? Kukifikishia, kwa sababu umempa demokrasia ya kujieleza, umempa uhuru wa kujieleza, umempa uhuru wa kufanyaje? Wa kufikiria. Sisi tunaelewana vizuri? Tutakuja kuona fi huquqil atfali, katika haki za watoto, kwamba moja kati ya haki zao za msingi ni hurriyatu ta'bir, kwamba mtoto apate uhuru wa kueleza ndoto zake mbele ya wazazi wake, jambo ambalo sisi hatuna. Ndio maana watoto wetu wanafanyiwa mambo mabaya Na matukio mabaya ya kutisha, na ndugu wa karibu, tumefahamiana, wanashindwa kueleza hisia zao kwa wazazi wao au kwa walezi wao, kwa sababu wanawaogopa pia wakieleza wazazi wao au walezi wao itageuka tena kwa upande wa pili, mtoto ataanza kuonekana hana adabu na hatimaye anaweza akafanyaje, akaadhibiwa. Unapomwadhibu sana mtoto unakuwa unamtengenezea mazingira ya hofu katika nini? Katika nafsi yake. Anapotengeneza mambo ya hofu, sawa, katika nafsi yake, ina maana inakuwa ni ngumu kukufikishia zile hisia zake au jambo analofanyaje, analofanyiwa. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa hiyo utaona kwamba tunatengeneza katika kisa cha Sayyidina Ibrahim pamoja na nani? Na Sayyidina Ismail, kutengeneza masuala ya nini? Ya kidemokrasia kati ya mtoto na mzazi wake. Tumefahamiana? Wa baadaye kuna swala la kuchinja katika ibada ya hija. Sawa, wengi tunajua tu kwamba msimu huu tunatakiwa tuchinje, lakini athari na faida gani ambayo tunaipata katika ibada nini ya kuchinja ni nini? Yaani Mwenyezi Mungu aamrishe tu tuchinje tule nyama? Ni kweli? Hapana. Bimaana kama tulivyoongea katika Uislamu, fi kulli nukta, fi kulli nukta fihi sualu limadha, fihi sualu limadha, kwamba kuna nini au tunafanya jambo hili kwa nini. Iktashafa baadhi ulama, baadhi ya wanazuoni wamegundua, tumefahamiana, miongoni mwao ni Fathullahi Kolan, Fathullahi Kolan min Turki, kwamba tunapotekeleza ibada ya kuchinja, amri ya kuchinja, kwanza tunakuwa tumetekeleza moja kati ya mambo muhimu ambayo yanapelekea kutomwagika damu katika maeneo yanayochinjwa nini wanyama hao. Inakuwa ni kafara, kwa sababu kuna viumbe ambao wanakinzana na uwepo wa mwanadamu. Tumefahamiana vizuri? Hivyo unapochinja na kumwaga ile damu, ile damu inatakiwa kisheria inamwagwa barabarani. Tumefahamiana? Hii inakuja kutengeneza kuwa ni nini? Ni kafara ya wale viumbe, badala ya kuwadhuru wanadamu au kutokea vita za wenyewe kwa wenyewe, ina maana wanakuwa wanashambulia ile nini? Ile damu. Sisi tunaelewana vizuri? Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutenganisha haki na batil akatutuwekea pia na misingi hiyo ambayo pia sisi itatufanya itatuwezesha, tumefahamiana, kujilinda kutokana na hawa mashaitani, kujilinda kutokana na nini? Na mashaitani. Halikadhalika jambo hilo limetanuka sana. Alhaju babul ijtimai almuslimin, ibada ya hija ni mlango wa kukusanyika na kukutana nani? Waislamu, min jamii anhai alalam, kutoka katika pande zote za dunia, wa biladi alislamia, na katika miji ya nini? Ya Kiislamu. Alhuda alladhi yaqumu bihi alhaju qurbatun lillah, mwongozo ambao kwayo hutekelezwa na kusimamishwa ibada ya hija, qurbatun ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni kujikurubisha kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo katika Uislamu kila nguzo, sawa, kila ibada laha atharu wa fawaidun fi hayati almuslim alyawmiya walmujtama biakmalihi.